Oktoba 28, 2020 ni siku ya uchaguzi mkuu Tanzania, na Watanzania wote waliojiandikisha watakwenda kupiga kura kuwachagua viongozi kwa nafasi za uraisi, ubunge na udiwani. Mwananchi Digital ilipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya viongozi mbalimbali wa mikoa, wilaya na vyombo vya usalama na wasimamizi wa uchaguzi, lengo likiwa ni kujua namna hali ilivyo kwenye maeneo yao na namna mchakato mzima wa uchaguzi utakavyokuwa kama wanavyoeleza.
Naagiza kwenye vituo vyangu watu wafuate sheria, wafuate kanuni na taratibu na maelekezo ya tume. Fomu lazima ibandikwe. Tunapotumia kwenye sheria maneno shall, must ni lazima. Tunapotumia neno will ni inategemea na mazingira. Kwa hiyo mahali pekee ambapo pameelezwa juu ya mawakala ni kama kutakuwa na nakala za kutosha, anaweza kupewa mawakala. Kama nakala za kutosha hazipo, tuna vyama 19 mmeingia kwenye uchaguzi. Kile kitabu kinakuwa na kopi 4 tu. Kopi moja, nakala original inaletwa kwangu ambayo inakwenda tume. Nakala ya pili inabandikwa kituoni. Nakala ya tatu anabaki nayo msimamizi. Wewe hizo nakala za kugawa kwa mawakala wote tutazitoa wapi? Tutazitoa wapi wakati zimekuja kwenye kitabu na hesabu? Ndicho walichoeleza tume kwenye kanuni na sheria. Kama kuna nakala za kutosha mtawapa nani? Mawakala. Hakuna mahali kokote tumesema au tume imetoa maelekezo katika jimbo la Serengeti zisibandikwe matokeo. Hapana. Tumesema maandalizi yetu yako sawa na tutahakikisha kila mtu kwa mujibu wa sheria mwenye haki ya kupiga kura atapiga kura.
Mambo ya kuleta watu hapa kwa msimamizi wa uchaguzi sijui kuja hakuna. Hakuna kabisa, kwa sababu kwanza hapo eneo lote hilo litakuwa lina ulinzi wa kutosha na tutafunga barabara zote, hakuna mtu ambaye atasogea hapo. Na matokeo mengine yanapatikana huko kwenye vituo. Hapa ni kujumlisha tu kura. Hapa ni kuchukua matokeo ya kura za jimbo, za mbunge na kura za baadhi ya, yani za kata zitaletwa hapa, za madiwani watakuwa wameshatangaza, wamefanya majumuisho, lakini hapa watajumuisha kura za mbunge. Kura za Mheshimiwa Rais zote zinakwenda Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya majumuisho. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba sana wananchi wa Serengeti. Yako maneno yanasemwa, oh, kuna magari yatakuwa sijui na nini kwenye magari. Mimi nasema wananchi wakapige kura, hakuna hicho kitu, hakipo. Wakimaliza tu waende nyumbani, anakwenda kufungua duka kafungue, anakwenda kuchunga kachunge, anakwenda kwenye harusi aende, anakwenda kwenye sijui biashara za mama ntilie, mamalishe, babalishe, wote waende pale, waachie watu wale ambao wanasimamia kituo basi.
La mwisho, hatutakubali mtu yeyote yule alete fujo kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu tutaamini kwamba anafanya mambo haya kwa makusudi. Taratibu anazifahamu, sheria anazifahamu, anajua kabisa kwamba kama hajaridhika na matokeo yoyote yale, njia ya kufanya na inajulikana, sio ya vurugu. Kama hujaridhika na chochote kile, taratibu zipo kwa viongozi wa tume, hata kwa jeshi la polisi, tupo viongozi sisi hapo.
Vizuri. Tumeshapokea vifaa vyote vya uchaguzi kwa 100%. Tumeshavihakiki, tumeshavipanga tayari kwa ajili ya kesho kuvisambaza kwenye maeneo ya kupigia kura. Vituo vyetu viko tayari. Tuna vituo zaidi ya 371. Tumeshavikagua, tumeshavitembelea na tuna baadhi ya vituo kama 86 hivi havina maeneo ya umma ya kupigia kura. Leo tunaanza utaratibu wa kuvijengea majengo ya muda ili kuhakikisha tu zoezi letu linakuwa salama na huru kwa watu kuweza kuja kupiga kura, kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wa Geita mjini kwamba sisi kama mimi kama msimamizi na wenzangu wanaonisaidia tumeshafanya kazi kubwa sana.
Tutahakikisha kuwa hakuna ulegevu wowote kwa mtu au kikundi chochote kile kitakachoonyesha dalili na dhamira ya kuharibu taswira ya mkoa na taifa kwa kujaribu kuharibu mchakato wa uchaguzi. Hao tutawashughulikia sawia kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni zinazosimamia amani Ndani ya uchaguzi wetu wakati huu.
Mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa majimbo haya matatu, ningependa kutoa rai kwamba haki ya mwananchi ni kupiga kura, na baada ya kupiga kura nashauri watu warudi nyumbani, kwani vyama vyote vinawakilishwa na mawakala. Vyama vilitakiwa kuwakilisha mawakala na mawakala waliapishwa tarehe 21 mwezi wa 10, na hilo ni takwa la kisheria. Kwa hiyo si jukumu la wananchi kurudi. Zoezi litaanza tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 saa 1 kamili. Mtu wa kwanza atahudumiwa saa 1 kamili ya asubuhi, na mtu wa mwisho atapokelewa saa 10 kamili ya jioni. Lakini ile kupokelewa saa 10 kamili jioni haina maana kwamba shughuli zitakuwa zimesimama pale kwenye kituo, bali polisi atasimama nyuma ya mtu wa mwisho ili kwamba asiongezeke mtu mwingine kwenye mstari. Kwa hiyo polisi atasimama nyuma ya mtu wa mwisho aliyeingia saa 10 kamili, na wale wote ambao walikuwepo pale saa 10 mmewakuta pale, hata wangekuwa 100, utaratibu utaendelea mpaka mtu wa mwisho ahudumiwe.
Harakati zote zilizokuwepo za kampeni za kutoa sera zinakamilishwa na zoezi la kupiga kura. Kwa wananchi wamesikia sera. Tume imefanya jitihada tokea mwaka jana, na bahati nzuri sana uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura Julai 2019 kitaifa ilifanyika Kilimanjaro. Kwa Kilimanjaro wana upendeleo mkubwa sana uliofanyika kitaifa wa wananchi kwenda kurekebisha taarifa zao ili wapiga kura wawe na taarifa sahihi waweze kupiga kura. Itakuwa ni kosa kubwa sana kama mwananchi atakaa nyumbani na asiende kupiga kura. Na bahati nzuri sana serikali imesema kesho tarehe 28 mwezi wa 10 inatangaza kuwa ni siku ya mapumziko. Sasa hakuna kazi, hakuna kwenda shamba, wala sio siku ya ibada kwa dini yoyote. Kwa wito wangu kwa wananchi wa Kilimanjaro mkubwa kabisa ni kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kutumia haki yao ya kisheria na ya kidemokrasia, wapata viongozi sahihi makini ambao watawaongoza kwa miaka 5 ijayo.